Alafu wakati inakatwa ili ipikwe, paka akawa anazunguka zunguka hapo karibu kabisa na mkia wake, anajaribu kuomba apewe kinyango. Ukimtupia kinyango cha nyama alafu ukamfuata baadaye akiwa na kile kinyango, utasikia kama anakuomba. Atakuwa mkali, anasahau wewe una nyama kilo 5, ulichompa ni kinyango. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu afanye hivyo. Yaani Mungu anatakiwa, ndio maana kuna watu wengine Mungu akiwapigania ghafla wanapotea kwenye uwepo wa Mungu. Alafu wanaanza kusema tuko busy, siwezi kwenda, nimebanwa. Anasahau kujua ni kinyango tu, amesaidiwa kwa kinyango, kilo 5 iko mezani. Halo. Kwa hiyo Mungu hapendi kufanya kazi na mtu asiye na ufahamu, maana badala ya kumpata Mungu anaweza akapotea. Kwa Mungu anakuangalia unavyoenda kujenga hoja ili aingie kazini. Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu anataka hoja. Jina la Bwana libarikiwe. Punga hivi katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wako tayari kujenga hoja kwa Bwana? Kwa jenga hoja zenye nguvu na utaona matokeo. Amina. Na utaona Mungu anakupigania. Okay. Unaweza ukasema Mungu anipiganie. Sio akupiganie, inawezekana mfumo umekataa au hoja imekuwa haina mashiko. Nataka nisome maandiko au nikueleze habari za mtu mmoja anaitwa Bwana Yesu. Hebu sema Bwana Yesu. Nani anamfahamu Bwana Yesu? Nani anamfahamu Bwana Yesu? Mbona wengine hamnyoshi mkono? Au Bwana Yesu. Amen. Kuna siku Yesu aliamua kutoa somo hapa duniani. Wakati Yesu anatakiwa kwenda msalabani kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Amen. Amen. Yesu aliletwa duniani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na ili amkomboe mwanadamu alitakiwa lazima afe msalabani. Ndio makubaliano yao na mfumo wao huko na Mungu. Ili damu imwagike ifanye ukombozi kwa ajili ya mwanadamu. Lakini Yesu alipokuja duniani akafanya kazi, alipofika wakati wa kukaribia msalaba, wasomaji wa Biblia wanafahamu, akaangalia ukubwa wa mateso ya msalaba, alibadilisha mawazo, akaomba. Hebu sema akaomba. Anataka Mungu ampiganie kilichoko mbele. Unisikilize vizuri. Akaangalia ile mateso ya msalaba, akaomba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa nini aliomba hivyo? Aliomba kwa sababu anajua chochote kwa Mungu kinawezekana. Uko hapo? Alijibiwa, alipewa kikombe kiliepushwa. Kwa nini Mungu alikataa kupigana? Hoja haikuwa na faida kwa ufalme wa Mungu, ilikuwa na faida kwa maumivu machache atakayoyapata kwenye mwili. Yaani ndio alikuwa anayakwepa, lakini hayakuwa na matunda katika ufalme wa Mungu. Aliporudi akasema, Baba, kama iwezekana mapenzi yako yatimie. Alipiganiwa hakupiganiwa? Biblia inasema malaika akashuka akamtia nguvu. Si ungepiga hata makofi? Mwangalie jirani yako, mwambie jaza akili yako maarifa. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Luka, malaika alishuka akamtia nini? Nguvu, akampa uwezo wa kwenda kukabili msalaba, kwa sababu sasa amekubali kuja kwenye jambo lenye faida, na Mungu yuko tayari kumpigania katika hilo jambo lenye faida. Na ndio maana baada ya hapo alienda msalabani, na siku ya tatu mwanaume aliamka, na alipoamka hata leo ufalme wake hauanguki tena. Lakini kama Mungu angeshuka kuja kumpigania akaondoa kile kikombe, sisi tusingeokoka, na Yesu habari yake ingefutika. Hakuna mtu angejua kuna Yesu tena. Maana Yesu tunayemzungumzia, Biblia inasema ni Yesu aliyekufa na kufufuka. Na Sikia mtu akisema amina bana. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Sasa angalia haya maombi ya Yesu. Kama Yesu ameenda kuomba jambo akanyimwa, ameenda kueleza mipango yake ikakataliwa kufanyiwa kazi, kwa sababu imelenga kwake binafsi, kwa maumivu ya kawaida tu ya kwake, hakuonyesha faida ya Mungu na Mungu hakutokea. Lakini aliporuhusu kile chenye faida, Mungu alitokea na akamsaidia. Na mimi nataka nikwambie, onyesha faida katika hilo jambo. Onyesha faida kwa ajili ya hao watoto wako mbele za Mungu. Onyesha faida kwa ajili ya hiyo kazi mbele za Mungu. Onyesha faida cheo chako kikiongezeka, Mungu atapata nini? Onyesha faida ukiolewa, Mungu atapata nini? Onyesha faida ukioa, Mungu atapata nini? Onyesha faida watoto ukiwapata, Mungu atapata nini? Lazima atatoka kwenye kiti chake, ataanza kukupigania, ataanza kushindania maisha yako. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Mungu yuko tayari kukupa chochote, ili mradi kionyeshe tija katika ufalme wake. Mtakaa kimya naye atawapigania. Hatuna haja ya kusema Freemason wana hela, Freemason sijui ana nini, Freemason sijui. Hatuna haja ya kufikiria Freemason. Tuna haja ya kupanga hoja kwa Baba yetu. Tuna haja ya kupanga hoja kwa Mungu wetu, maana nchi na vyote vijazavyo. Haleluya, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie nenda kaanze hayo mazoezi, yatakusaidia. Watu wa Mungu, napenda sana ukiwa na uelewa, napenda sana. Kwa hiyo muonyeshe Mungu kile anachopata. Nataka uangalie kitabu cha Hesabu sura ya 14. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Taangalia mstari wa 11 mpaka wa 20. 11 mpaka wa 20. Hesabu 14, 11 mpaka 20. Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana akamuuliza Musa, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuondoa urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wewe. Muulize mwenzako, ungeambiwa hivyo wewe ungesemaje? Ungesema haleluya, tenda Bwana kwa haraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu tuongee tu katika hali ya kawaida. Mungu akakushukia wewe akakwambia maneno, nataka nikufanye wewe kuwa taifa kubwa, lakini hao wengine na waondoa. Ni rahisi sana ukashawishika ukaona ni kitu cha maana sana. Lakini Musa akamwambia Bwana, sikiliza. Musa akamwambia usifanye hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe nitapata shida ya kuzika watu wengi. Naomba uangalie ninachokufundisha. Haleluya. Kumbuka watu wengi sana, mamia, maelfu ya watu walitoka Misri kwenda Kanaani. Na Musa ndiye alikuwa kiongozi wao. Wakamkosea Mungu njiani, wakaasi, wakaleta Mungu mgeni. Mungu akamwambia Musa, na waua hawa, alafu wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa. Musa anapotaka Mungu asifanye, hakumwambia acha, kwa sababu kwanza hata mimi mwenyewe harufu ya mizoga itakuwa nyingi. Wala kumwambia acha kwa sababu nitakuwa niko peke yangu, nitakuwa mwoga. Wala kumwambia Mungu acha kwa sababu nitachoka kuzika. Alimwambia Mungu maneno haya, na hizi ndizo hoja za kweli. Anasema basi Musa akamwambia Bwana, sikiliza, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe umewaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi Ndipo mataifa haya watasikia habari zako. Mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema. Mwangalie mwenzako, mwambie akili yako inasoma hapo hapo. Nataka uone Bwana asifiwe, namna gani unaweza ukamwingiza Mungu akaingia kazini. Anasema ndipo watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao na kuwatia katika nchi aliyowaapia. Kwa hiyo, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Sasa haya maneno ya kibibilia yamebeba mafumbo mengi. Maana yake Musa anataka kumwambia Mungu, utaonekana una ahadi feki. Sema moja. Lakini utaonekana umeogopa miungu mingine iliyoko mbele yako, huwezi kuinyang'anya hii nchi ukawapa hao watu. Sio, umeelewa nachoongea? Kwa hiyo kwa sababu umekosa nchi ya kuwapa, angalia mwenzako mwambie, inaingia kwenye nani? Ingia huko. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa tayari uko nao, lakini mahali pa kuwaweka huna, na umewatoa kule kwa mbwembwe, umekuja umefika hapa, wao wataona si kwamba wamekukosea, wataona ni kwamba miungu iliyoko mbele ina nguvu. Kwa hiyo umeshaiona, huwezi kuinyang'anya. Kwa hiyo ukaona kitu rahisi uwaue hao. Jina lako halitapata sifa. Jina lako halitapata sifa. Na wale wa Misri walikuwa wanakuheshimu hawatakuheshimu tena. Bwana Yesu atusaidie.